Watukufu wa Islam, sisi wanadamu ndo wenye asli ya ilmu, na hata majini na binadamu wakikusanyika walete mfano wa maneno ya Qur'ani hawawezi. Huwezi Sheikh. Qur'ani na mambo ya ajabu mengi, yani hayahesabiki maajabu yake Qur'ani. Qur'ani, wewe ukiona mtu anasema yule jamaa yule anategemea Qur'ani yake, anategemea Qur'ani yake, hajaijua Qur'ani huyo. Qur'ani ina maajabu. Wanga wenyewe wanaijua Qur'ani ni kitu gani. Wanga, sikilizeni maneno haya. Nazungumza kwa sauti kubwa maana wako nje huko. Hapa ndani hakuna hata mmoja. Hatari sana. Humu kwenye nyumba ya Mungu hakuna mchawi wala mwanga. Humu kuna wacha Mungu tu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu. Wanga wako nje huko. Ukizungumza kwa sauti kubwa wanasikia. Hatari sana wanga. Watukufu wa Islam, Nabiyullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, ukitaka kujua wewe kama sisi wanadamu ndo asli ya ilmu, yani baba yetu Adam ndo chanzo cha elimu, yani sisi kama tumerithi tu kutoka kwa baba yetu Adam, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliombwa na Nabiyullahi Musa. Nabii Musa anamwambia Mungu, ya Rabbi, mimi nimesoma humu katika Taurati nikaona kwamba wewe unajigamba humu kwamba anta innaka ala kulli shay'in qadir, kwamba wewe juu ya kila kitu ni muweza. Nimeona humu ndani ya Taurati. Sasa nataka uniletee baba yetu Adam, baba yangu mimi Adam. Adam uniletee hapa mbele ya macho yangu nimuone. Sina wasiwasi kwamba wewe juu ya kila kitu ni muweza, nataka nizidi imani tu. Mungu akamwambia sawa, ukishaswali swala zako, swala yako ya rakaa mbili ya sunna hiyo, rakaa mbili zako, swala yako hiyo ya rakaa mbili sio sunna, ndio ilikuwa ibada yenyewe, rakaa mbili mbili tu ndio ilikuwa faradhi. Akamwambia ukishaswali rakaa zako mbili hizo, kaa hapo hapo kwenye mswala wako, mimi nitakuletea Adamu hapo hapo ulipo, sio kwenye ndoto, nataka kumuona hivi hivi live. Akamwambia hivyo hivyo unavyotaka itakuwa. Yaani Nabii Musa yeye hataki kuota, anataka kuona. Kuona hivi live. Mungu juu ya kila kitu ni muweza, Sheikh. Akamleta Adam, akamleta mbele ya Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Desturi ya maamkizi au salamu inatakiwa as-saghiru ala al-kabir, mdogo amwamkie nani? Mkubwa. Walqalilu ala al-kathir, na maneno machache kwa mengi. Yani mfano mtu akikwambia assalamu alaikum, wewe mwambie wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Warakibu ala almashi, na mtu kama kapanda chombo amtolee salamu yule anayetembea kwa miguu. Walqaidu walmashi ala alqaid, na yule anayetembea kwa miguu amtolee salamu aliyekaa. Hii ndiyo adabu ya salamu, lakini watu hawataki kabisa kufuatilia. Sasa Nabiullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam alipomwomba Mwenyezi Mungu kumleta baba yetu Adam, kamletea Adam. Ikabidi Nabii Musa amtolee salamu Adam, ndiyo desturi.
Mdogo kumwamkia mkubwa. Yeye ndo Abul Bashar, baba wa wanadamu wote, na yeye ndo mtume wa kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu kwa mkono wake Mungu. Khalaqahu Allahu biyadaihi. Khalaqahu Allahu biyadihi. Mungu alimuumba Adam kwa mkono wake. Mungu anao mkono, lakini laisa kamithlihi shay'un. Mungu hafanani na chochote na yoyote, lakini mkono anao. Shauri yako mwenyewe. Mungu anao mkono bwana, lakini tunaambiwa laisa kamithlihi shay'un, hafanani na chochote na yoyote, lakini mkono anao. Sasa hapo tena ukileta kufananisha umekwisha. Shauri yako. Subhanallah, tuseme subhanallah, subhanallah. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Jalla jalalu. Bas, baada ya kuamkia Nabii Musa kumwamkia Adamu, Nabii Musa ikabidi ajielezee sasa. Mimi ndiyo Musa bin Amran, mtume kwa Bani Israili, na mimi ndiye niliyepewa Taurati, na mimi ndiye niliyepewa miujiza 9 kwa Bani Israili, na mimi ndo nasema na Mungu bila wasita, na mimi kadha kadha kadha, zile neema za Allah zote alizopewa na Mwenyezi Mungu au nyingi katika zile kazitaja kwa baba yake Adamu. Adamu anaitikia tu alayhi salatu wassalam. Basi kabidi sasa ifikie zamu ya mzazi sasa kujijulisha, kujitambulisha kwa mwanawe. Akamwambia, kijana, nimefurahi kukujua Musa, maana Mungu katika vitu alivyonifundisha, kama uliona humo katika Taurati, Mungu anasema waallama Adama al-asmaa kullaha. Mungu alimfundisha Adam majina ya vitu vyote, na wewe ukiwemo Musa. Aliniambia upo. Na unayo Taurati, na wewe ni mtume kwa Bani Israeli, na aliniambia wewe unaongea naye Mungu. Mambo yote uliyosema hayo kanambia Mungu zamani. Maana mimi ndo mtu wa kwanza kupewa ilmu na Mwenyezi Mungu. Mimi ndo baba wa binadamu wote. Na mimi ndo yule ambaye Allah aliwasujudisha malaika kwangu mimi waniamkie lazima, kwa sababu ya ilmu yangu nilionayo. Na mimi ndo yule ambaye Ibilisi alilaaniwa kwa sababu ya heshima yangu mimi. Na mimi ndo mtu ambaye wa kwanza Mungu alisema ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam kaa wewe na mkeo peponi. Mimi na mke wangu Hawa ndo watu wa kwanza Mungu kutuambia tuketi katika maskani ya pepo. Hapo kidogo Nabii Musa akachefukwa na roho aliposema mimi na mke wangu Hawa ndo wa kwanza Mungu kutuambia tukae peponi, sio mchezo sisi. Hapo kidogo Nabii Musa akachefukwa na roho. Unajua alimtizama afu akamuuliza, anta alladhi akhrajana Allahu min aljannati bi khati'atika, yani wewe mzee, wewe kumbe ndio uliosababisha kwa kosa lako wewe tumekuja hapa duniani, sio? Ilikuwa tuzaliwe peponi sisi. Unaona tunapata tabu sasa. Wewe mzee, wewe unaambiwa na Mungu usiguse ule mti, wewe unagusa. Wewe mzee hatari, umetuponza sisi. Akhrajana Allahu min aljannati bi khati'atika Ametutoa Allah peponi kwa kosa lako we mzee. Unaona sasa tunapata tabu sisi. Sisi ilikuwa kazi yetu kula na kunywa tu milele. Hakuna kufanya kazi, hakuna kulala wala nini. Dhiki tupu hizi zote, kuumwa, kuzeeka, kufilisika, mabalaa ya kila aina yanatukuta kwa kosa lako wewe mzee. Adamu anamwangalia tu. Alipoona kamaliza kuongea akamwambia, ya Musa, kaifa talumuni bi amrin qad katabahu Allahu qabla an ukhlaqa bi 40 sana. Musa, vipi unanilaumu juu ya jambo ambalo Mungu alikwishaliandika kabla mimi Adam sijaumbwa kwa muda wa miaka 40? Mungu aliandika miaka 40 kabla Adam kuumbwa kwamba lazima jambo lile litatokea, almuradi watu waje kuzaliwa duniani. Nabii Musa kimya. Ninachokusudia kusema kwamba mkubwa ni mkubwa tu. Wewe hata ukijifanya mtaalamu, mkubwa ni mkubwa tu. Wewe panuka, tanuka kwa elimu yako ya sayansi na teknolojia, lakini katu huwezi kuwapita maswahaba wa Mtume Muhammad na sayansi yako na teknolojia yako. Wenzio wameyaona hayo unayoyafanya wewe kabla hayajatokea. Mtume anawaambia kitu fulani kitakuwa hivi, kitu fulani kitakuwa hivi, wanakiona kabla hakijatokea. Wewe utashindana na maswahaba, utaweza wapi? Na wakati mwingine akitaja Mtume habari za mwisho wa dunia, maswahaba wanasema ya Rasulallah, mimi hata sitamani kuwepo wakati huo, lakini mimi na wewe ndo tupo sasa. Kizaza, kuna mambo si ya kawaida hapa. Wewe uliona wapi mwanamke akajiuza kwa shilingi 500? 500, sio 5,000, 500. Buguruni huko, Rozana huko, wanajiuza kwa 500 tu. Imezidi buku ile 500 inaitwa jero ile. Imezidi buku, imezidi kidogo buku jero ndio 1500. Yaani hata akija mzungu akisema mdakishe buku jero, huyo mzungu atashangaa, amdakishe buku jero. Ataanza kushangaa kitu gani buku jero? Kumdakisha ndo nini? Maana mzungu yeye kasomea Kiswahili safi. Sasa Kiswahili cha mitaani hiki mtihani, Sheikh. Kwa hiyo haya mambo yanayotokea sasa hivi haya ya ajabu ajabu haya ya watu kuuza miili yao kwa thamani chache, haya maswahaba waliambiwa na Mtume watakuja watu kama hao, lakini mimi na wewe sasa ndo tunawaona. Kuna sehemu ukipita mpaka huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama unapita na chombo usiku utaitwa, wanataka kukuuzia hata ukiwa shekhe. Wao wako kwenye business. Hata ukiwa shekhe utaitwa, watu wafanye biashara na wewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuliunga mkono hili jambo, Nabii Musa alipojibiwa vile na Nabii Adam, basi Mtume anasema fahajja Adamu Musa, fahajja Adamu Musa, fahajja Adamu Musa. Yani hoja ya Adamu ni kubwa kuliko hoja ya Nabii Musa. Yani ina maana ili jambo lilikwisha pangwa, lazima Adamu akosee kule na lazima aletwe duniani ili wapate kuzaliwa watu pamoja na Mtume Muhammad. Ni mpango wa Mungu.
Watu wote wazaliwe pamoja na mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Sasa wewe utakrash hiyo, utaweza? Ni mpango wa Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu kwa huruma zake, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat, yakamteremkia Adam kutoka kwa Mola wake maneno ayatumia aombe toba. Maneno yenyewe, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Yalimteremkia baba yetu Adam maneno haya, akayatumia kumwomba toba Mwenyezi Mungu, na Mungu akakubali toba ya Adam. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tusikate tamaa, turejeeni kwa Mwenyezi Mungu na tutubie kwake. Mwenyezi Mungu atakubali toba zetu, kama Qur'an tulivyoisikia hapa inasomwa, Suratul Ahzab ile aya za mwishoni. Mwenyezi Mungu anasema inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Hakika sisi tulipeleka amana yetu mbinguni na ardhini na kwenye milima. Mungu aliongea na mbingu, ardhi, milima, aliiambia ikifanya mambo amri ya Mungu na ikaacha makatazo yake, basi mbingu, ardhi, milima vitaingia peponi siku ya Kiyama na vitanusuriwa na moto. Lakini mbingu, ardhi, milima viliogopa visije vikakosea, vikakataa kuchukua uzito ule, amana ile vikakataa kuchukua. Wahamalaha al-insan, mwanadamu akajipiga kifua, mimi, akachukua ile amana. Baada ya kufika huku kabadilika kabisa, kabadilika, hataki tena kusikia Mungu wala mtume. Ndio maana Allah anasema innahu kana dhaluman jahula, hakika yeye huyu mwanadamu amekuwa ni mwenye kuidhulumu mno nafsi yake na ni mjinga sana. Mjinga yeye, kwa sababu hapa duniani sisi ummati Muhammad mwisho wetu wa kuishi miaka mingapi? 60, 70. Sasa mfano ndo ushadhulumu bilioni 1, ushamdhulumu mtu bilioni 1, halafu usiku wa leo kuamkia kesho unakufa, hujawahi hata kuitumia hiyo pesa yenyewe. Si umejiingiza kwenye hasara? Si ujinga huo? Kwa hiyo sisi wanadamu ni wajinga kwa sababu tunadhulumu nafsi zetu sisi wenyewe, madhalimu wa nafsi zetu, alafu ni wajinga mno. Yaani mtu anapambana kwa ajili ya dakika kadhaa, yaani kwa ajili ya starehe ya dakika kadhaa. Si bora upambane kwa ajili ya starehe ya kudumu baada ya kufa? Baada ya kufa hakuna kufa. Baada ya kufa hakuna kufa. Baada al-maut la maut. Baada ya kufa hakuna kufa. Ukiingia motoni hakuna kufa, ukiingia peponi hakuna kufa. Thumma la yamutu fiha wala yahya. Mtu akishaingizwa motoni hafi wala hana uhai wa starehe, anaadhibika tu. Na mtu wa peponi hivyo hivyo, akiingia peponi la maut, hakuna kufa. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi inshallah. Sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu inshallah. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema liyu'adhiba Allahu almunafiqina walmunafiqat. Angalia hiyo lamu, hiyo lamu alajili, hiyo lamu ina sababu ya kuwa hapo. Liyu'adhiba Allahu almunafiqina walmunafiqat. Mungu alileta ile Amana wanadamu walipoichukua, basi kafanya hivi maksudi liyuadhiba Allahu almunafiqina walmunafiqat, ili apate kuwaadhibu Mwenyezi Mungu wanafiki wa kiume na wa kike, walmushrikina walmushrikat, na washirikina wa kiume na washirikina wa kike. Wayatuba Allahu ala almu'minina walmu'minat. Hapo hakuna lamu, kuna wayatuba Allahu. Allahu akbar. Yani Mwenyezi Mungu kama desturi yake, na Mwenyezi Mungu anapokea toba ya Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike. Wa kana Allahu ghafurur rahima, na desturi yake Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kuhurumia. Yani Mwenyezi Mungu katika ile wayatuba Allahu ala almu'minina walmu'minat, yani kama desturi yake, kama vile unaambiwa kama kawaida yake Mungu ya kupokea toba ya waumini wa kiume na wa kike, ndo hivyo hivyo ila yaumiddin, mpaka siku ya Kiyama. Yani almuradi Mungu hataki sisi tupotee tu basi. Allah hataki sisi tupotee, lakini sisi wenyewe ndo tunamlazimisha Mungu. Sisi tunataka kupotea, yani kama vile tunamlazimisha Mungu tutie motoni. Mungu hataki sisi kutuingiza motoni bwana, hapendi sisi tupate tabu. Inna Allaha binnasi la raufur rahim, hakika ya Mwenyezi Mungu kwa watu ni mpole na ni mwenye huruma, anatuhurumia sisi. Ndio maana huku katika khairati kumezidishwa malipo na huku katika mabalaa kumepunguzwa adhabu. Na hakuna ibada yenye thawabu nyingi kama swaumu, Sheikh. Maana ziada ya malipo. Ukifanya kitendo cha faradhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unaandikiwa thawabu kama vile umefanya faradhi mara 70, na ukifanya kitendo cha sunna unaandikiwa thawabu kama vile umefanya kitendo cha faradhi. Alafu Mtume akasema la khalufu fami saim atyabu inda Allahi min rihil misk, yani ile harufu inayotoka kwenye kinywa cha mfungaji mbele ya Mwenyezi Mungu inanukia kuliko harufu ya miski. Yani mtu akifunga lazima kinywa chake, kwa sababu akijapata chakula wala kinywaji chochote, lazima kitatoa harufu. Basi ile harufu ya mfungaji inayotoka kinywani mwake atyabu inda Allahi min rihil miski, inanukia ile mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya miski. Miski, mafuta mazuri, manukato yako peponi hayo. Hata hapa duniani mfano wake upo, lakini ule ni mfano tu. Miski yenyewe original iko wapi? Iko peponi. Mwenyezi Mungu akatujalie tukapate huko peponi miski. Allahu akbar. Walisaimi farhatan, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqai rabbih. Na mtu akifunga anakuwa na furaha mbili. Furaha ya kwanza pale anapofungua kinywa, yani anapopiga misosi ile, au kabla ya msosi, ile kufungua kinywa tu kwa maji au maziwa au tende au nini, we mwenyewe unaona raha kabisa, Furaha unaona kule kufungulia. Wakati wa watu wanangoja tu ile adhana tu, Basi wakati ule ndo wakati wa kuwavizia watu. Kama una kitu chako mpe mtu, kikiwa ndo cha kwanza kuingia kinywani kwake, shekhe, hiyo ushafaulu wewe, unasamehewa mpaka madhambi hiyo. Wewe mvizie tu mtu, yani kitu chako kiwe cha kwanza yeye kuingia kinywani kwake. Ukisikia futari, awwalu ma yudkhalu fi fami saim, futari ni kile kitu cha kwanza kinachoingizwa katika kinywa cha mfungaji. Basi wewe mvizie, Mvizie aliyefunga, umpe glasi ya maziwa au maji au chochote kile. Basi ikawa ndo kitu cha kwanza kuingia katika kinywa chake. Shekhe, ushafaulu, unasamehewa madhambi, na hakuna neema kama hiyo, kusamehewa madhambi. Kuna watu wana madhambi humu, kama ingekuwa yanaonekana tuliana humu, mizigo ya madhambi. Tena wengine wadogo wadogo tu wana mijidhambi hiyo, wamejisemea rafiki zangu wa Tanga, mijidhambi mizito mizito. Hatari. Mwenyezi Mungu atustiri. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, napenda mimi kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana kuelewa kwamba kitabu cha Mungu Qur'ani kiko tofauti kabisa na vitabu vyote, na ujumbe unaotajwa ndani ya Qur'ani ni ujumbe mzito. Na tunatakiwa tujifunze Qur'ani na tuwafundishe tunaowamiliki waliokuwa chini ya mamlaka yetu, kuanzia mke, mtoto, mjukuu na wengine. Lazima tuwafunze kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini leo Waislamu tumekuwa watu wa ajabu sana. Yaani hizi bongo flavor hizi ikiwa zinaimbwa, basi mtu kakaa na kipensi chake au kibukta sitting room, na mkewe kapiga kimini, wamekaa wanaanza kusifia watoto wa watu. Ah, yule mtoto yule ana kipaji, yule hatari. Yaani mimi mwanangu angekuwa kama yule, ingekuwa safi kweli. Anasifia kipaji kwa kuimba bongo flavor. Hatari sana. Au wale wanaorapu wanapiga mistari wenyewe wanaita, basi anamwangalia mpaka na yeye mzee mzima anayumba yumba pale kwenye sofa. Alafu anamwambia mkeo, unajua wife, o mtoto ana kipaji huyu. Mimi nilimshtukia siku nyingi kutoka alivyokuwa mdogo dogo huyu, na nilihisi atafikia hapo alipo. Hatari sana watoto. Mimi nataka nifanye kila juhudi mwanangu afikie level ile pale. Ah! Qur'ani ina sura 114. Basi hata hizo 14 tu, zile 100 achana nazo. Hizo 14 tu kichwani hazipo. Al-Baqara na Ash-Shu'ara, sura ya pili na sura ya 26. Basi hata hizi sura fupi fupi, wailul likulli, unaona bwana, inna anzalnahu, inna a'tainaka, hizi fupi fupi hizi angalau azichague zile 14 tu fupi fupi. Ana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini shekhe, nyimbo zile za bongo flavor mpaka 50 ziko kichwani. Utadhani yeye ndo ile nini card reader, au utadhani yeye ndo ile flash. Zimejaa kichwani shekhe, karibu 50. Au nyimbo zile za Wamarekani utadhani memory card. Subhanallah, yeye utadhani memory kichwa chake. Anayumba yumba tu katika kurapu. Subhanallah. Ndio maana wakati wa kutolewa roho mtu atajuta, ataujutia ule muda alouchezea. Maana hii ni chansi.
Kuna balighe watukufu wa Islamu ziko tatu, zimetajwa na Imamu al-Mahli na Imamu As-Suyuti. Balighe ya kwanza miaka 18, na balighe ya pili miaka 40, na balighe ya tatu miaka 60. Sasa kuanzia 18 mpaka 40, kuanzia 40 mpaka 60. Balighe ya kwanza miaka 18, na balighe ya pili miaka 40, balighe ya tatu miaka 60. Kuanzia unazaliwa mpaka miaka 18, kuanzia miaka 18 mpaka 40, kuanzia 40 mpaka miaka 60, wewe bado tu hujajirekebisha, basi watu watakuja kujutia. Awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhir, hivi hatukupeni umri ambao kwa mwenye kutaka kukumbuka angeweza kukumbuka, na waonyaji wakakujieni. Muonyaji mkubwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalu bala, watasema hapana, walitujia waonyaji na umri ulitupatia, lakini tulipotea tu. Kwa hivyo watukufu wa Islam, insha Allah taala kesho tutaanza rasmi, na hapo hapo kesho tutakwambieni tunaanza na sura gani kesho, tafsiri ya Qur'ani, ili tupate maneno ya Mungu kuwaambia watoto wetu, wake zetu na wajukuu zetu, labda tutaishi vizuri kwa kusikiliza maneno ya Mungu. Kwa haya niliyosema, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.